Ugali wanaikata wanawekea kando. Sasa wewe kwa sababu tulikuwa vijana wawili, mmoja ni wake ndio, lakini mama yake alikuwa ameondoka. Mama yake alikuwa mama mkubwa. Sasa katika ile vurugu, kwa sababu mzee alikuwa mzee ashikiki, mzee mkali, kila mtu anamuogopa, kwa sababu utakuja umwambie ati sijui unafanya hata kukata na panga yenye atapata mbele atakukata naye, kwa sababu alikuwa ni mtu anatumia bangi, anatumia pombe, unaona. Sasa kila mtu kwa society, nikisema society namaanisha, unajua wewe wengine atasema society ni kusema nini? Unajua Kiswahili wengine si ya mdomo yao.
Kitambo majirani.
Majirani, yani village, kwa village, yani unaona village ilikuwa inamuogopa sana. Halafu kando na hiyo alikuwa msomi, yaani kwa hiyo village ndio msomi, unaona, alikuwa amesoma sana, kwa sababu Biblia huwezi yani kuanzia, yes ni mlevi, lakini Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho huwezi ukamdanganya ama nini, lakini haendi kanisa. Hata wale mapasta wakija, oh, anajua ukusikiza, atakusikiza. Hata ukisoma bora tuseme ni ndio basi atakufungulia hiyo verse bila ya kufunua. Unaona, sasa alikuwa msomi. Sasa watu walikuwa wanamuogopa kwa sababu ni msomi na kila kitu. Sasa utamwambia nini? Sasa Madam Patricia, huyu mzee nilizidi tu kuishi naye kwa hizo kejeli, sijui nitaziita kejeli ama kwa hizo mahangaiko, ikawa kwamba ndio hivyo, ikawa kwamba maji, yani kila kitu. Mimi mtoto wa kiume nafanya. Wakati huo sasa tuko na dadangu mwenyewe namhurumia, unaona. Dadangu alikuwa anafanya mimi natoka. Okay, nilikuwa napenda dadangu. Kwa sababu gani nilikuwa nasema hivyo? Nilikuwa nawapenda wote, lakini dadangu nilikuwa namuona ni bora sana.
Nampenda zaidi.
Zaidi. Sasa ikawa kwamba yes, mimi ndio mimi na huyo mtoto wake huyo mwingine wa step mama yake alikuwa ameondoka, ikawa kwamba sisi tulikuwa tunapitia mchujo zaidi, kwa sababu kulikuwa hata watoto wamezaliwa katika huyo mama na huyo mama, ilikuwa ukiwabeba mtoto asilie, unaona, mtoto akilia nakwambia utagomwa kama zile drum za haleluya zile za wale makudundu na unaona. Labda kuna mtu atasema kwa nini nasema kudundu, hapana, yaani ile zile jerrycan basi. Sasa tukaendelea katika hiyo maisha. Sasa mimi nikaona yes, mimi ni mdogo, lakini sasa mambo ni mingi. Nikafikiria kujinyonga, kasema sasa nikijinyonga faida itakuwa kwa nani? Yes, hiyo niko na miaka I think naenda, kwa sababu mamangu amekufa kama niko na miaka I think 8 9, hapo naelekea miaka 11. Unajua miaka 11 akili imeanza, unaona, inaanza kuelewa vitu.
Inaanza kuelewa.
Nikaanza kujiuliza, sister yangu naye ni mdogo sasa, hata mimi ndio namuongoza, unaona. Naona sometimes hata nikipata kitu huko nje, labda mtu amenipea kitu, nakuja na
Shika.
shika. Hata ningekuwa na picha ningependa kuonyesha wasikilizaji ama watazamaji wenye wanaona hii, lakini vile picha ziliungua wakati kulikuwa na manyumba za nyasi, wachana sasa hivi watu wameelewa, watu wamesoma, watu wanajituma, watu wamejenga manyumba za mabati. Kulikuwa sasa vitu mingi ziliungua. Sasa life miaka 11 hapo nikaanza kujifikiria, hey, si nijinyonge, tafanya nini? Sasa kwa ile mimi najua yani kwa mtu mwenye nilikuwa nahurumia, nikasema hata nikijinyonga na sister yangu atabaki vipi?
Nitabaki na nani?
Atabaki na nani? Sasa nikasema hapana, sister yangu lazima akae safe. Mimi hata kama dada yangu ni mchokozi akuja akupige na nisikie umemgonga, nakwambia ningekufuata.
Na ako wapi? Nionyeshe.
Bora ni hata nimekubali, hata kama kwa kina fulani, hata kama watu waingiangi, nipate tu nimgonge huko, waseme mimi ndio nilikuwa na makosa, nilikuwa na hata sister yangu alikuwa anajua. Sasa sometimes alikuwa vitu zingine ananiambia hata kama amechunwa, kwa sababu anajua nilikuwa mtu wa fujo, nilikuwa mtu wa fujo sana. Na kitu nilikuwa naogopa, nilikuwa nasema tu Mwenyezi Mungu asinichukue mapema, ndio tu peke yake, lakini kila kitu mimi nilikuwa niko tayari.
Dadangu atabaki na nani?
Sasa katika hizo nini, nikakuja nikapata aunti yangu wakati mmoja amekuja kututembelea.
Ilikuwa 19, tuseme tu ilikuwa mwaka 2000, 90, tuseme 1999. Anti yangu alikuwa amekuja kututembelea. Nikaita anti yangu kando, nikamwambia, "Anti, mi maisha imenifikisha mwisho," mpaka machozi ikanidondoka. Nikamwambia, "Maisha imenifikisha mwisho, mi naona ni kama nijiondoe." Anti yangu akanipiga kofi akaniambia, "Una ujinga fulani, ujinga gani unaniambia?" Anti, life yenye napitia ni ngumu, na mimi siko ubaya nimesema hivyo, kwa sababu hakuna haja niendelee kukaa kwa kuhangaika, unaona. Mpaka nikamwambia, "Ai, wazazi wangu wangekuwa hata kama tungekuwa tunakula mboga ama nini, ningekuwa nakaa nao, ningekuwa niko safe, hata kama wangekuwa wananifanyia nini, lakini ile majuto na napitia hapo ngumu." Anti yangu akaniangalia akaniambia, "Kwa vitu zote hizo ndio umefikiria kuniambia?" Nikamwambia, "Mimi kitu ninaomba, naomba uende ukae na dada yangu, kwa sababu anti yangu hajabarikiwa kupata watoto. Mimi nilikuwa najua hilo, lakini sasa unajua siwezi mtamkia ati unajua vile hujapata mtoto, Chukua huyu," unaona.
Chukua wetu.
Yaani sasa ya akili unajua sasa hiyo hizo miaka na lazima ufikirie yani waona mtu sitaki kumwambia ile kitu yenye itamkwaza. Anti yangu alikuwa very smart. Yaani kulingana na ile life yenye alikuwa akikuja ametufanyia shopping, alikuwa anaona naikaa maisha mazuri sana. Anti yangu ni kama alinisikia. Anti yangu akaenda na dada yangu wakakaa na yeye. Wakati niliingia class 4, unajua kitambo watu walikuwa wanaenda shule kama watu wakubwa. Unaona? Mimi in fact nikiingia class 1 hakuna ile vitu ya promoted. Ulikuwa unafanya hivi.
Unaona unatoshana aje kama unatosha kusonga the next class.
Kama Next class unafanya hivi ukigusa hapa.
Songa.
Tena ulikuwa kuja wakati hiyo natoka nursery, unaangalia mnasimama. Mnasimama mnapanga line mpaka huko, ni kama ile mnagawa kama pesa ya msaada mnapewa ama kuna chakula ya campaign zile unaona wakati wa campaign ile. Alafu sasa mwalimu mkuu anasimama anaambia kila mtu shike mkono huko. Sasa mkishafanya hivi, kuna ile kiwango yeye mwenyewe alikuwa anajua, atafata, unasikia wewe kaa kando. Sasa unajua kuambiwi, unajua sasa we, songa huku.
Songa huku, songa huku,
Sasa unatolewa kwa laini unawekwa huku, unatolewa kwa laini unawekwa huku, unatolewa kwa laini unawekwa huku. Ukishaenda kwa hiyo darasa lingine pia tena, ukifika huko class 2, kwenda class 2 lazima so sasa hapo sasa wakati tulifika class 2 ndio kaanza hiyo sasa ikawa kwamba kuna mtihani promotion, lakini ilikuwa mzuri. Naweza sema hiyo masomo ilikuwa mzuri sana, ilikuwa mzuri sana kwa sababu kulikuwa na zile vitu ndio wamezirudisha, lakini wamezirudisha kwa njia tofauti. Sasa wakati dadangu alienda na shangazi yangu, nikaanza kuwa na furaha kidogo, nikasema ah, dadangu ameondoka, najua kila siku nilikuwa nasema, yani kitu nilikuwa naomba, nilikuwa nasema Mungu ampe nguvu huyo wa shangazi yangu vile ameenda, amfungulie hata mimi aje achukue siku moja. Kila siku niko kwa barabara ndio hivyo. Sasa ikaja ikafika kwamba huyu baba ikifika saa 12, hapana asubuhi, ya jioni. So nimekwambia mwanzo tukianza nilikuwa mlevi. Ikifika saa jioni kulikuwa na zile vitanda za spring zile, na sijui kama umezipata wewe, unajua wewe umezipata eh.
Ah, nazijua.
Kama unajua ni sawa. Sasa kulikuwa na hizo vitanda, alafu unajua kitambo kukuwa na bedroom, huko ushago hakuna ati bedroom. Sasa hivi tunasikia ati mtu mwende mlale kwa bedroom watoto. Kuna mlikuwa mnapanga hapo ni kama mko jela. Unaona jela ukiwa jela mnapanga laini, mnashikana hivi. Sasa ni tofauti tu kwa sababu hapo unaweza jigeuka, jela huwezi geuka. Sasa huyu mzee alikuwa akilewa kidogo sana, aenda analewa mapema, lakini alikuwa mlevi mjanja.
Sababu yeye haelewi ati ifike mida ya saa 3, saa 4 ndiye anaingia kwa nyumba. Mida kama hii ya saa 11, I think saa hii ni saa 11, anaenda na ikifika saa 12 na nusu ikielekea saa 1 amefika, na akifika utamsikia.